Huku dunia ikiadhimisha siku ya kupambana na uraibu na ulanguzi wa dawa za kulevya, baadhi ya waathiriwa wamesimulia safari yao. Mwanahabari wetu Mark Namaswa alizuru zahanati ya methadone hospitali ya Mathari, Nairobi, na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mmoja baada ya mwingine wanawasili kwenye zahanati ya methadone hospitali ya Mathari. Lucy Washu ni mmoja wa waraibu wa madawa ya kulevya wanaopata msaada huu muhimu.
Niko na mwaka moja na miezi 6 nikiwa na meza methadone na imenisaidia sana methadone.
Kama wengi walionaswa kwenye utandu huu wa uraibu, masaibu ya Lucy yalianza akiwa na miaka 18 mwaka wa 2000, kavuta bangi kisha heroin. Uraibu ukimgharimu hadi shilingi 4,000 kila siku kununua heroin.
Iliniharibia afya yangu, ndio nikajipata hata nimegonjeka kwa sababu ya sharing ya shindano.
Lucy hayupo pekee kwenye mnaso huu.
Quite a number of clients, they are introduced at schools when they are at high school, and drop out they get from the estates where they stay.
Hospitali ya Mathari kupitia kliniki ya methadone nayo hutoa dawa hii kama tiba ili kuondoa uraibu sugu wa madawa kama heroin. Athari za kujidunga kutumia sindano za kupokezana zikiwa uwezekano wa maambukizi ya virusi kama vya hepatitis B na C, mbali na viini vya HIV.
The methadone we give is to substitute the heroin they've been using to eliminate the withdrawal symptoms they normally experience when they don't have heroin in the system. So methadone, unlike heroin, stays in the body for 24 to 36 hours. So they need to just take it once a day in the morning, unlike heroin that they need to inject every 4 to 6 hours. That is several times during the day.
Methadone hupewa waraibu kila siku, lakini changamoto zipo. Wengi wa waraibu huacha kuchukua dawa wakijaribu kujikimu kimaisha.
And I think the most critical thing at this moment is letting the public know that this is an actual problem. I know many people don't know that this is a problem that is actually prevalent even here in the country.
Maisha kwa Lucy sawa na waraibu wengine wanaojaribu kujikwamua yamekuwa magumu, lakini azimio lake kwa sasa ni kupata kitega uchumi cha kusukuma gurudumu la maisha.
Nimeona biashara ya kufanya ya kupika ya chakula kama matunda, hiyo itanisaidia.
Juni 26 kila mwaka imetengwa kama siku ya kuadhimisha vita dhidi ya uraibu wa madawa ya kulevya, huku mtindo huo ukisalia changamoto kwa usoni wa taifa la Kenya. Mark Namaswa, KTN News.